Online TV.
Peoples. Asanteni sana ndugu zetu wa Kariakoo. Leo tupo mtaani hapa, tupo na makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Wegesa Heche, amekuja kuzungumza na wafanyabiashara wa Kariakoo, amekuja kuzungumza wa jimbo la Ilala, aje afungue mkutano huu.
Awali ya yote, kwanza ninawashukuru kabisa kwa kujitokeza kwenye uwanja huu. Ni kama tulivyopanga mara ya kwanza kwamba uwanja tutakaotumia ni huu mtaa wa Mkunguni na Nyamwezi, na tumefuata taratibu zote. Kwa hiyo mbele yenu kuna makamu mwenyekiti wa chama, kwa hiyo ana ujumbe mfupi kwenu, tutawaomba mtege sikio mumsikilize. Kwa hiyo tunamkaribisha makamu mwenyekiti.
Makamanda Peoples! Makamanda Peoples! Kuna polisi hapa wanatuzuia kuzungumza na wananchi.
People.
Umekuwaje wewe jamaa? Watanzania mko tayari? Hiki ni chama halali kinakuja kwenu kuzungumza kuhusu sera zetu, na tunakuja kwenu kuzungumza kuhusu umaskini wetu ambao umetengenezwa na CCM, na kwa sababu ya hofu ya watu waoga ambao wameharibu nchi hii, wanaiba rasilimali, wanawapa Wachina, wanawapa Waarabu, wanawapa Wazungu, wanaogopa, wanataka hata tusizungumze na nyie. Mnakubaliana na hali hii? Mnakubaliana na hali hii? Tunahitaji sauti zetu zisikike. Utaratibu wa nchi yetu ni kupeleka taarifa polisi within 48 hours, na tumecomply na tumepata utaratibu wote. Kwa ndugu zangu wananchi wa Mkunguni, tunaomba tusikilizane na tuzungumze kuhusu hoja za wananchi wa maeneo haya na wananchi wa Tanzania. Sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Ngoja ngoja ngoja, tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Wewe soja.
Yaani mimi nazungumza na wewe shika unajua nini? Nataka
Yeye Tundu Lissu mmemfikiria bado tena hata kuwapa elimu wa Tanzania, mnaona mnakuwa na hofu.
naogopa. Nataka tujadiliane kwamba mna barua yetu na tumepata utaratibu na mturuhusu tuzungumze na wananchi.
Unakuja kuzuia, tuko kwenye eneo la tukio. Kushuka chini sio hoja, mimi nashuka. Wala siogopi. Ha? Unaniambia mimi unafikiri naogopa kushuka chini? Sikiliza. Hiyo nafasi ulionayo ya kupiga wewe, sitaki kukutisha. Ndio maana tunataka mfumo wa uchaguzi wa nchi ubadilike, tubadilishe watu kama hao, kwa sababu hawa wanatumwa, wanafikiri nchi ni mali yao na wanaweza kumfanya kila mtu anachotaka. Sisi tumefuata utaratibu. Siku 6 zilizopita tumewaandikia barua, hamwezi kuja kuzuia, tuko eneo la tukio. Hiyo ni provocation, hiyo ni provocation. Hapana, hapana, unataka nipeleke wapi? Zuia. Iko wapi? Bomoeni. Kama unataka kubomoa kioo cha gari, bomoeni. Sipita ameagiza kibomolewe. Bomoa, bomoa, bomoa.